Kwenye kipindi cha usajili, na kipindi cha usajili kimegawanyika sehemu mbili. Kimegawanyika sehemu mbili. Ya kwanza ni thank you kwa maana ya kuruhusu wale wote ambao hauna mpango wa kuendelea nao, na sehemu ya pili ni ile ambayo inahusisha kuleta wachezaji wapya. Kwa Simba bado tupo kwenye sehemu ya kwanza na watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali ya kwamba inakuwaje tunaacha wachezaji wengi wakati msimu uliopita tulitangaza kwamba tunajenga timu. Hata kama tunajenga timu, lakini hatuwezi kubaki na mchezaji ambaye hata ukibaki naye hawezi kukusaidia kujenga kile ambacho unakusudia kujenga. Ndio maana umeona wachezaji wengi tumewaacha, na kuwaacha wachezaji hawa ni kwa matakwa ya mwalimu. Mwalimu anaeleza sababu zake za kiufundi, kwa nini huyu abaki, kwa nini huyu aondoke, na sisi tunafanya kazi kwa kusikiliza maelekezo ya kiufundi. Kwa hiyo tumewapa thank you wale wote ambao wanastahili kuachwa. Katika wachezaji ambao tumewaacha, kuna watu walitegemea kwamba huyu ataachwa na kuna wengine hawakutegemea huyu kuachwa. Mfano mchezaji kama Mohamed Hussein ambaye ni nahodha wetu, hakuna ambaye alitegemea kama tungeachana naye msimu huu, na kila mmoja ameshtuka, lakini ziko sababu za kimsingi sana ambazo zimepelekea ndoa yetu sisi na Mohamed Hussein ambayo imedumu kwa miaka 11 kutamatika hii leo tarehe 20. Yote kwa yote ni kwamba ni maamuzi sahihi ambayo yanakwenda kumnufaisha mchezaji na yananufaisha vile vile klabu yetu ya Simba. Kwa kipindi ambacho Shabalala amehudumu ndani ya Simba, amefanya kila kitu kikubwa, amefanya kila kitu kizuri, ametumia rasilimali zake zote, akili, nguvu, muda kuipambania Simba na kuifikisha Simba kwenye mafanikio ambayo yamefika. Hatumdai chochote, lakini kutoka hapa kwenda mbele lazima tuangalie sura nyingine mpya ambayo itakuja kutuvusha kutoka hapa kwenda mbele. Mbele yetu ni kubwa zaidi, na ndiyo maana tunalazimika kufanya maamuzi magumu na maamuzi sahihi, kuleta watu wengine ambao watakuwa na utu mkubwa zaidi wa kuisaidia Simba kufikia malengo yao. Kwa hiyo mimi ni watoe hofu mashabiki wa Simba ambao wamekuwa na kigagaziko ya kwamba imekuwaje sasa, mmemwachaje sasa nahodha wetu, inakuwaje sasa, wasio na haya maswali. Viongozi pamoja na benchi la ufundi hatuwezi kukosea kwa mtu mmoja. Yaliyofanyika ni maamuzi sahihi. Kuondoka mtu ni jambo moja, jambo ambalo pengine linawaumiza kichwa, nani anakuja kuziba nafasi hiyo? Kila mmoja anafahamu uwezo wa Shabalala, ubora wa Shabalala, nani anakuja kuziba nafasi ya Shabalala ndiyo ambayo inawaumiza watu kichwa. Lakini mimi ni watoe hofu, wasiwe na wasiwasi, ni sisi ndio ambao tulimleta Shabalala miaka 11 iliyopita. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anamfahamu akiwa kijana mdogo mwenye umri wa miaka 18 na baadaye akaja kuwa star mkubwa ndani ya Simba Sports. Ni sisi tena tutakwenda kutafuta mbadala wake ambaye atakuja kuwakata kiu na kuwaondoa hofu mashabiki wa Simba na kuipeleka Simba mahala ambapo Shabalala amefanya kazi kubwa kuifikisha hapo. Atakuja mwingine kuitoa Simba hapo na kwenda mbele zaidi. Sehemu kubwa ya usajili wetu imekamilika. Wachezaji wengi ambao tulikuwa tukizungumza nao wote tumeshamalizana nao kwa maana ya kuwasainisha. Kwa hiyo kilichobaki tu hapa ni kuwatumia tiketi kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza utambulisho pamoja na kuingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi, na tunategemea mwishoni mwa mwezi huu wa 7 tuanze rasmi kambi yetu ya maandalizi, na kambi yetu itaanzia Dar es Salaam. Baada hapo tutakwenda nje ya nchi. Pascal Msindo ni mchezaji mzuri, lakini siwezi kuzungumzia kiundani kwa sababu ni mchezaji wa timu nyingine, ni mchezaji wa Azam FC. Kitaaluma inanibana kumzungumzia mchezaji wa watu, lakini ni mchezaji mzuri sana ambaye kila timu ingetamani kuwa naye.
Kabisa, nazungumzia.